Ama uko na namba ya daktari wa hapa?
Metsu.
Kuna daktari Robert gani? Nishikie njoo mbio basi. Ah, baadaye. Ni hiyo hiyo ya 50. Aha.
Inafaa ni watu wetu wanafaa kusimama. Hebu wapigie wako wapi? Manake niko hapa, nataka tutafute.
Lakini wafanyikazi wa hapa.
Ni jambo la kusikitisha sana kama katika Kenya yetu ya leo, wakati sheria iko, ofisa wa serikali ambaye ametrainiwa kuja kuchukua hatua kwa mkono na kuua mtu ambaye kwamba hayuko armed, hana silaha yoyote, ako kwa boma yake, kuja kuuliwa mbele ya watoto wake. Hiyo ni jambo la kusikitisha sana. Haya jambo yalitokea jana kwa mtu ambaye ya umri ya makamu, Isack Jarso Delo, ambaye kwamba alikuwa ako na watoto wake, ako kwa boma yake anaketi. Walikuja kukosa kwa nyumba, wakamfuata pale mahali anakaa mbele ya watoto, wakampiga risasi na kumuua na kuchapa watoto wake. Sasa hiyo ni jambo la kusikitisha sana. Kwa nini wanaua mtu ambaye kwamba hana hatia, hana silaha yoyote, ni mtu ambaye anaheshimika katika jamii? Hiyo ni jambo la kusikitisha sana. Hata juzi walipiga mtu mmoja tu, wakaleta kwa polisi akiwa mahali mahatuti. Hawa watu maofisa ya KWS. Polisi walikataa kubuku huyo jamaa, walimwambia kwanza, nendeni mumutibu, mulete akiwa mzima. Kwa nini wanafanya hivyo wakati wao wameambiwa walinde wanyama na haki ya binadamu? Na hiyo mahali walimuua sio park. Na mimi personally nimekuwa affected kwa sababu huyo mzee wa umri ya makamu baba yake ni first cousin yangu, wameua. Saa hii watoto ambaye hawana hatia, wana family mzima imekuwa affected. Kwa hivyo hiyo ni huzuni mkubwa. Rais mwenyewe alienda pale mwezi mchache iliyopita, rais alikuwa Kone, mpaka rais mwenyewe akawaonea huruma hawa watu akawapatia sub county, na aliwaambia KWS waheshimu watu, waheshimu maisha na watoke mbali na watu, lakini wao ni kama wanadharau amri ya rais. Nimepeleka hoja kwa bunge wakati DG wa KWS Dr. Kanga aliamuriwa na kamati ya bunge, rais amemwamrisha waende huko wachukue hatua, Mahali ya korido ya maji rais amesema itolewe. Amesema kila siku anapanga safari ya kwenda huko. Ni kama yeye mwenyewe ndio anaamrisha kuuawa kwa watu wetu, kwa sababu anaongea kwa kiburi zote, na yeye ni ofisa wa serikali, analipwa mshahara na hawa wananchi ambayo wanalipa ushuru. Kwa hivyo kwanza Dr. Kanga atake full responsibility, aresign kwa mamlaka yake, kwa sababu yeye ndio anasababisha hizi maafa ya mauaji ya kila wakati. Jambo lingine, wale maofisa wa KWS ambayo wamehusika na haya wasimamishwe kazi, washikwe, washtakiwe kwa sababu wamefanya uhalifu ya mauaji. Kwanza washikwe kuanzia leo. Tulipoongea na DCI wanatuambia leo bunduki zote zitachukuliwa kwao, watapeleka DCI headquarters ili wafanyiwe mambo ya investigation. Hiyo haitoshi, washikwe, wanajulikana, washtakiwe, wapelekwe kotini, na wale wanasimamia sehemu hizo wote ichukuliwe hatua na ifanywe complete overhaul transfers zifanyike. Wale wakubwa wanasimamia sehemu hizo kwa sababu wamezembea kazini. Wakati rais anatoa amri, wao wanalala kwa amri ya rais, ni kama wanaleta madharau. Ndio maana nchi haiendelei mbele. So sisi tunasema wale wamehusika kwanza washikwe haraka, washtakiwe, ionekane haki imetendeka. So hiyo ndio sisi leo tuko hapa Malindi Mochari pamoja, sisi familia yote tuko hapa kungojea postmortem ifanyike ndio tuzike mwenda zake. Hiyo ni jambo la kusikitisha sana katika Kenya ya leo.
Kumekuwa na hivi visa, mheshimiwa, previously zingine.
Hivi visa ilikuwa 2018 pia waliua mzee moja, na jana, jambo la kusikitisha, watu wa KWS walikuwa wamekuja na ndege juu na gari, mambo yao vile wanafanya, wakiua wanaficha evidence, wanachukua hiyo mwili wanaenda kutupia mamba ama simba, ndio inakula. 2018 waliua mzee moja anaitwa Lami Bocha akiwa kwa mifugo yake. Walimuua, walichukua hiyo mwili wakaenda kutupia mamba ama simba. Mwili haijaonekana mpaka leo, lakini tunashukuru maofisa wa DCI walienda wakachukua matapishi ya mzee na pamoja na ile maganda ya risasi walichukua hiyo, ikafanywa uchunguzi, DNA test, damu ikachukuliwa na watoto wake ndio ya mzee, na risasi ilipochunguzwa ikajulikana ni bunduki gani imeua. Wale maofisa wote wakashtakiwa na mauaji katika koti ya Malindi, ikapelekwa Garsen High Court. Wale maofisa wa KWS hawa walikuja kuongea na wazee, walipopatikana na hatia wamelipa fidia karibu shilingi milioni 3 kwa familia. Wanadanganya wazee wetu vile hawajasoma, wanalia. Ndio koti ikawatoa. Lakini koti pia ilikuwa ishawaona na hatia. Kwa nini hata waachilie hata wazee wakikubaliana na hawa watu? Kwa hivyo koti ya Kenya pia, mtu akiwa na hatia afungwe maisha, sio kuachiliwa kwa sababu watu wamesikizana nje ya koti. Hiyo ndio imefanyika. Mzee Lami Bocha saa hii watoto wake ni mayatima. Alikuwa ako na mali nyingi, mali saa hii imepotea, watoto ni mayatima. Ilifanyika hiyo, na mbele ya mzee Lami Bocha wakati hiyo mimi ndio mbunge nikachukua hiyo hatua. Zamani hata polisi haifanyi uchunguzi, wanauawa kama wanyama. Sasa mbele ya hiyo pia waliua watu wanane wengine ambaye wanajulikana. Wakiua tu wanachukua hiyo maiti wanapoteza. Kama huyu mzee jana walikuwa wanamchukua, wananchi wakaenda kuzingira na pikipiki, tukachukua tukasema maiti ipigwe picha haraka haraka, tukasambaza, polisi wakakimbia wakaenda huko. Wamezoea hivyo kuua mtu na kuficha. Hiyo ni ukatili ya hali ya juu sana katika Kenya yetu ya leo na katika 2010 Constitution. So hiyo ni ukiukaji haki ya kibinadamu. Tunataka kwanza uchunguzi ifanyike dhidi ya idara ya KWS ikiongozwa na mkubwa yao Erastus Kanga, Director General, kwa sababu yeye ndio anaamrisha hizo mauaji ya wananchi ambaye hawana hatia.
Asante sana.